Haleluya. Nataka nikaweze kulifundisha neno la Mungu kwa dakika chache sana. And I want to talk about actualizing the prophetic word. Actualizing the prophetic word. Kulitenda neno la unabii. Kulitumia neno la unabii linalotolewa kwenye madhabahu. In other way, turning prophecies into testimonies.
Amen.
Kubadilisha unabii kuwa ushuhuda katika maisha yako. Pata mtu anasimama kwenye madhabahu anasema ya kwamba mtumishi wa Mungu aliniambia niende na nibarikiwe, nikaenda nikabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilisha unabii iwe ushuhuda ni kwa njia gani? Umejua watu wengi wanakuja kanisani wako na kila kitu, wako na masikio ya kusikia, si wazimu, wako na uzima, wako na afya nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo yao iko sawa, lakini wakifika kanisani hawasikii. Praise the name of the Lord. Hata unabii ukitolewa, hata umuulize pastor alisema nini, hakumbuki. Ndio maana it is good always to be alert in the church so that anytime the servant of God or the prophet is prophesying upon our lives, we take it seriously and we take it in our hearts and in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. What is a prophecy? What is a prophecy? A prophecy is a potential miracle. A prophecy is a potential miracle. If you don't know, wakati wowote wanatangaza unabii kwenye madhabahu haya, wakati wowote wanakutabiria, wakati wowote nabii ataprofesai kwenye madhabahu haya, jua hizo ni miujiza.
Amen.
Haleluya. Jua hizo ni miujiza. Hizo ni miujiza zinakuandama. Hizo ni miujiza wananena katika maisha yako. Wanaposema biashara yako inuliwe, unaipokea. Wanaposema na wewe uende na uwe utaufanikiwe, na wewe uende na uwe tajiri, na wewe uende na watoto wako wafanikiwe, na wewe uende na huduma yako isambae, unazipokea, maana hizo ni miujiza.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
It is written, prophecy is a potential miracle.
Amen.
Every spoken word has a force behind it.
Hallelujah.
I want you to know that. Kila neno ambalo linatamkwa lina nguvu nyuma yake. Hello? Kila neno ambalo linatamkwa lina nguvu. Litamkwe kama unalala, litamkwe kama una doze, hilo neno lina nguvu na linaweza kuharibu ama kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Every spoken word has a force behind it. Every spoken word has a spirit behind it. Every spoken word has a force behind it. Every spoken word has a spirit behind it. Ndio maana wanasema uheshimu wazazi wako ili maisha yako ifanye nini? Yaongezeke. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama hautawaheshimu wanaweza kupunguza maisha yako. Sivyo? Kama huwezi waheshimu wanaweza kupunguza maisha yako kwa maneno ya midomo yao. Waseme huyo ameumiza moyo wangu, wakakulia nyuma yake. Hicho tu kilio kipunguze maisha yako. Every spoken word has a spirit, has a force. Iwe ni baba yako wa kiroho, iwe ni baba yako aliyekuzaa, kila neno atakayonena katika maisha yako lina nguvu na ni roho, ni spirit. Ndio maana saa zingine hawa watumishi wa Mungu tuwaheshimu tu na tuachane nao. Bwana Yesu asifiwe. Sio vyema kubishana ama kuvurugana na mtumishi wa Mungu. Halo. Kwa sababu wako na uwezo ambayo Bwana amewapatia.
Praise the name of the Lord. Ambao unaweza kupunguza ama kuongeza maisha yako, huduma yako, kazi yako, ndoa yako, chochote ambacho unafanya katika maisha yako.
Be very keen. Usiwe mtu tu wa kuacha watu wa kulaumu, wa kuacha watu wakulie, wa kuacha watu wanungunike kwa sababu yako. Chunga sana, hayo manunguniko yanaweza beba mauti ambayo yatakuandama. Hicho kilio walicholia watu kinaweza kuhangaisha maisha yako. Maneno wanayonena watu yana nguvu.
Glory.
Every spoken word has a force, has a spirit.
Sema baba, mimi niko tu hapa, nataka nibarikiwe na wewe siku zote. Nina udhaifu ndio ninajua, lakini naomba siku zote nisije nikakukasirisha. Halo. Kwa sababu neno ambalo linatoka kinywani mwake lina nguvu, lina uwezo katika maisha yako.
Respect your spiritual parents. Respect God and respect your spiritual parents. Hallelujah. Both the spirit and the force behind every prophetic word need provocation into reality. Maneno ya unabii tunayopewa inahitaji watu ambao wako tayari kupokea na kuyaweka katika maisha, kuyapokea yawe sehemu yao na kuyaweka katika maisha yao.
Wakati mwingine mtumishi wa Mungu anasema kwamba enda na ubarikiwe, unamwambia sawa sawa. Halo. Wakati mwingine anakuambia kwamba enda na uinuliwe na ufanikiwe, unamwambia sawa pastor, asante. Let me tell you, haujalipokea neno la unabii. Wamekutabiria mambo mengi yamekosa kutimia kwa sababu
haujayapokea. Uliyabeba kimuzaa. Hata sasa huyu hajabarikiwa, anaweza nibariki aje? Hata sasa huyu ako na nini ya kunitabiria, ya kuniambia, ya kunitolea unabii? Praise the name of the Lord. I want to tell you this, both the spirit and the force behind every prophetic word need provocation into reality and actualization.
Amen.
God's word is a spirit. Amen. Neno la Mungu ni spirit. Meaning that a prophetic word from God is a spirit that needs to be provoked to be translated into a testimony.
Kumaanisha kwamba neno la Mungu ambalo ni roho linahitaji watu ambao watalipokea na kulibadilisha katika ushuhuda.
Amen.
Na hiyo
ni kwa imani. Amen. Enda na ubarikiwe. Ninamwamini Mungu atanibariki kwa maneno ya nabii wake. Ninaamini Mungu ataniinua kwa maneno ya mtumishi wake, kwa maneno aliyonena katika maisha yangu. Nina imani itanibariki, itanibadilisha, itanipa ushuhuda.
Nina imani
kwa maneno baba yangu wa kiroho aliniambia, alionena katika maisha yangu. Nina imani yanaenda kunitendea. Ninatembea kwa maneno hayo, ninasonga kwa maneno hayo aliyoniambia. Nina imani na maneno ya mtumishi wa Mungu, nina imani na maneno aliyoyasema, maana maneno hayo
yametoka kwa Mungu.
Amen.
Maana Mungu ndiye aliyemuita, na kama Mungu ndiye aliyemuita, maneno hayo yametoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Always be keen with the word of God. Kila wakati uwe makini sana kwa neno la Mungu. Usije kanisani ukazubaa, usije kanisani ukapoteza mawazo, ukapoteza ufahamu, ukawa umekaa tu kwa kiti. Let me tell you, hizi viti tunashindanga pale kwa nyumba kama havina mtu wa kukalia. Tunazileta hapa ili watu hawa ambao watavikalia waweze kusikiza neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingekuwa tunakujanga tu kukaa, there's no need kununua viketi. Tungenunua zile za sofa set ambazo ukikaa usikii kama kuna kitu kama mbao ama kigumu chini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafika tu na unakaa, ukitoka na unaenda nyumbani. Lakini tumeweka hivyo viweze kukustiri ulisikize neno.
Neno likusaidie, neno likubadilishe, neno likupe ushuhuda.
Hallelujah. God's word is a spirit, meaning that a prophetic word from God is a spirit that needs to be provoked to be translated into a testimony. Wakati mwingine wakisema ya kwamba enda na ubarikiwe, wasema ya kwamba wewe ni mbarikiwa, lipokee na useme haleluya, na useme amen, nimelipokea, maana nina imani litakuja kutimia katika maisha yangu.
Wataka kuzubaa. Wakati mwingine watu wanapokea vitu hapa na wewe umezubaa, hujielewi. Lipokee kwa kusema amen. Amen. Ati iwe jinsi ilivyo, iwe jinsi umesema. Siku nyingine mtumishi wa Mungu akakutembelea kwako, kwambie mama, hapa kwako pamebarikiwa. Asante. Haleluya. Tulienda siku moja kumtembelea dada mwingine, akatupa chai tukakunywa. Baada ya kunywa chai tukamwambia dada, kwa sababu umetupa chai tukakunywa, nasi tunakutabiria ya kwamba Mungu arejeshe mahali kimetoka. Nasi tukamtolea unabii. Bwana Yesu asifiwe. Na mama akasema, pastor, ni kidogo tu. Tumemwambia ubarikiwe. Bwana arejeshe mahali imetoka. Ati kidogo tu, pastor, ni kidogo tu, hata hii sasa ni nini haki? Imekuwa tu kidogo, kachai tu, ka strong tea. Ni kidogo tu pastor. Siku nyingine mtakuja niwapikie ya maziwa. You are mad. Hallelujah.
Wakati wowote watatoa unabii katika maisha yako, ipokee na uipokee na uiamini ya kwamba itatimia. Nimepika chai, mmekunywa, mmesema nitapika chai nyingine siku nyingine na siku nyingine, na sukari haitakosa kwa nyumba yangu, na chakula haitakosa kwa nyumba yangu. Nitakula, nitakunywa, nitalala vizuri. Nitaipokea kwa kusema haleluya, amen.
Amen. Tena nitasindilia na kusema amen, ninapokea. Amen, nimeikubalia. Amen, ni sehemu yangu. Hey, maneno yako na nguvu. Every spoken word has a force behind it. Has a spirit behind it. Ndugu mwingine juzi tukiwa sokoni alionyesha message akaniambia kwamba nimetumiwa message, mtu alikuwa ananidai, akaniambia kwamba kula tu hiyo pesa na tuone kama utameza. Bwana asifiwe. Wewe ikule, lakini nangoja nione kama utaimeza. Nikamwambia ndugu, ungekuwa hata na kidogo ungempelekea, kwa sababu every spoken word has force behind it.
Unaweza kula na ukose kumeza, si ndio? Kukula ni kazi nyingine, kumeza ni nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kukumaliza na maneno ambayo wanaongea. Watu wanaweza kukumaliza na maneno ambayo wanaongea, mpendwa. Every spoken word has a force behind it, has a spirit. Inaweza kukuandama. Uwe unapata vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Halo. Juzi tukikuwa na ndugu Gilbert sokoni, jioni tu ameshafunga, ameweka karatasi, amemaliza, tunaenda. Na jamaa mwingine akatoka tu akasema, bwana, naweza pata jeans ya kufanyia kazi. Na nikamuuliza hii ndio inaitwanga aje? Kwa sababu ulikuwa umefunga, huyu jamaa ajui kama uko na longi, ajui hata kama unauza nguo.
Lakini amekuja na akauliza chenye anataka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikawa namwambia kwamba ndio maana saa zingine unaweza enda mahali wakakupikia nyama, wewe hukulangi nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenye anakulanga nyama aingie. Ako na njaa. Na akule. Akule mpaka ushangae. Kwa hivyo unaweza pikiwa chakula ambacho wewe hukulangi. Na wamechukua muda, pengine ilikuwa ni ugeni ya muda mrefu. Acha nikwambie, kukula utakula lakini hautameza. Ndio maana vitu vinakuendeanga hivi. Ati ilikuwa inafaa ni wewe uchukuliwe kwa hii kazi, lakini kuna mwingine ambaye alikuwa apply before ameonekana, tulidhani hayuko. Yaani unakula lakini hauwezi meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mtu alinena katika maisha yako maneno ambayo yako na nguvu, maneno ambayo ni roho ambayo inatesa maisha yako.
Kwa hivyo be very keen with every spoken word, iwe ni kwa mtumishi wa Mungu, iwe Iwe ni kwa yule mzazi wako, iwe ni kwa yule ndugu yako, every spoken word has a force.
Sana sana especially kwa maneno ambayo yanatoka kwenye madhabahu katika vinywa vya watumishi wa Mungu.
Tuvipokee, maana wao wanamwakilisha Mungu katika maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yake kwamba watumishi wa Mungu
ni vinywa vya Mungu katika maisha yetu.
Haleluya. Wacha tupokee maneno haya. Amen. John chapter 6 verse 63. John chapter 6 verse 63. I want to be fast. Ukinitangulia pale unasoma, alafu tunaokoa muda. John chapter 6 verse 63.
Yohane 6 mstari wake wa 63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
It is the spirit that quickeneth. Today may God's spirit quicken your miracle in the name of Jesus. May God's spirit quicken your miracle in the name of Jesus.
Sikia,
it is the spirit that quickeneth.
Yaani ni roho ndiye anaharakisha na harakishe baraka zako. Amen. Harakishe miujiza yako. Hallelujah.
Somebody is having expectations za mwaka huu 2018, kuna matarajio ulikuwa nayo. Wacha Roho wa Mungu akaweze kuyaharakisha yatimie katika jina la Yesu Kristo. Mambo yako yana delay kwa sababu haujamsikiza Roho.
Hallelujah.
Ako katika maneno ya Mungu, ako katika neno la Mungu. The word of God is the spirit, and it is the spirit that quickeneth everything in your life.
Ni spirit ambayo iko katika neno la Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo be very keen with the word of God. Anytime mtumishi wa Mungu ananena katika madhabahu haya, be very keen.
Because in every spoken word there is a spirit behind it.
Hallelujah. You came this morning in this service with the expectation, may the Spirit of the Lord quicken and give you answers in Jesus' mighty name.
Haujasema amen. Sema amen ya sauti. May the Spirit of the Lord quicken them in the mighty name of Jesus Christ.
Hallelujah. Prophecy pursues until it is fulfilled. Prophecy pursues until it is fulfilled. Unabii unafuatilia mpaka utimie. Unabii unafuatilia mpaka utimie. Kwa hivyo kuwa na imani, kuwa na imani and be firm, kwa sababu maneno hayo waliyokutabiria yatatimia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome katika kitabu cha Isaiah 55 verse 10. Alafu mwingine anisomee Numbers 23 verse 19. Isaiah 55 verse 10. Nitasoma kwa sababu ya muda. Verse 10, the Bible says, For as the rain cometh down, the snow from heaven, and returneth not thither, but watereth the earth, and maketh it bring forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater.
Some kwa lugha ya Kiswahili. Isaiah 55:10. Kama jinsi mvua inavyoshuka
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kuingia hadi kwenye mizizi ya mimea na
Fuatilia mpaka ihakikishe mmea umekuwa, umenawiri na umezalisha matunda, wewe umekula. Hivyo ndio venye unabii inaandama mtu.
Isaya 55:10.
55 verse 10.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ati ikinyesha hairudi, inahakikisha kuna kitu imefanyika. Kwa hivyo Mungu sio mwanadamu adanganye. In the book of Numbers 23:19. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Mungu sio mwanadamu adanganye, na neno la Mungu linapokuja linahakikisha limetimiza. Kama jinsi mvua inavyokuja na hairejei bila kufanya kitu. Unaona wakulima wanasema mvua ikinyesha imefanya mwaka huu tumevuna vyakula. Wacha neno la Mungu linapokuja lisiende bure, bali likuachie matunda, likuachie ufanisi, likuachie matokeo.
Matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matokeo ambayo yanakuja na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawezi muandaa mtumishi wake bure akuja amalize muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati Mungu anaweka neno katika kinywa cha mtumishi wake, anajua neno hili lina msaada kwa Sister Irene, anajua neno hili lina msaada kwa Sister Jane, lina msaada kwa Sister Pamela, lina msaada kwa Sister Mary, lina msaada kwa Brother John, lina msaada.
Inakuja na kitu. Inakujanga na kitu juu yake, kama jinsi venye mvua inakujanga na kunyesha na inatuletea matunda. Sikia, mvua isiponyesha hii mahindi yenye unaona hii haiwezi zaa. Inahitaji mvua. Na mvua ikinyesha na irudi huko bado ni kazi bure. Lakini ikinyesha na ipenetrate kwa udongo na isaidie mizizi ya mahindi, mahindi itakuwa na tutakula.
Be very key. Vile vile neno la Mungu halikuji bure, linakuja kufanya kazi katika maisha yako.
Ati Biblia ni ya mapasta, mahubiri ni ya mapasta. Mimi nasikianga vizuri tu wakati wa kuimba. Kwanza ya wakati wanachuna keyboard nasikianga muziki, naendanga tu kwa hiyo kanisa kucheza muziki. Bwana Yesu asifiwe. Naendanga tu pale kudance. Hallelujah. Neno la Mungu ni la msaada katika maisha yako ya wokovu, katika maisha yako ya kawaida, katika ndoa yako, katika biashara yako, katika boma lako.
You need the word of God. Kuna watu wamekosa neno, wamepotea.
Hello. Kwa hivyo neno la Mungu halikuji bure. In the book of Numbers 23:19, somebody read there for us as we finish.
Hesabu 23:19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Umesikia?
Iwapo amesema atatenda, iwapo amenena atalitimiliza.
Wewe wakikwambia unaona kama umunyao. Pale sasa sana. Nataka Mungu akusaidie kwa sababu kila neno la Mungu analifuatilia kulitimiza. Maana Yesu mwanadamu adanganya. Mwanadamu anaweza kudanganya tu saa ile tunaongea hivi. Ataacha after church ndakulipia boda. Bwana Yesu asifiwe. After church akumsukuma. Si ameshakupiga nje tena. Hallelujah.
But when God says he has said, atalifuatilia, atalitimiza.
Be very keen with the word of God.
Jeremiah 1 chapter 11 says, and the word of the Lord come to me asking, what do you see, Jeremiah? I see a branch of an almond tree. I replied, verse 12, you have observed correctly, said the Lord, for I am watching over my word to accomplish it.
Amen.
Akamuuliza Jeremiah, unaona nini? Jeremiah akamwambia Mungu, nimeona mti wa mlozi. Bwana akamwambia kwamba umenijibu vyema, na kile ambacho umekiona ndio ninakifuatilia niweze kukitimiza. What are you seeing this year? What are you seeing this month? What are you seeing today? The Lord is coming to accomplish it in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Akamwambia verse 12, ninalifuatilia nilitimize.
Ninakuja kulitimiza. Sikia, Mungu hawezi kukudanganya hata siku moja. Acha mwanadamu akudanganye. Kwa hivyo you serve God, don't serve men. He will accomplish everything in your life that you need. Hallelujah.
God is committed to his own words unto performance, but only to those who are able to see well.
Hakumwambia tu Yeremia ati najua umeona na nimekupea. Hapana, alimuuliza umeona nini? Na chenye umeona ndio unafanya nini? I will give you. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema ya kwamba na taifa ambalo halina maono huangamia.
Najua umekuja leo with the expectation Bwana ayatimize katika jina la Yesu Kristo. How do I turn my prophecies into testimonies? Here I just want to give you points. How do I turn my prophecies into testimonies? Point number 1, receive the prophecy by responding to it practically. Receive the prophecy by responding to it practically. Kwa matendo. Pokea unabii kwa kulitenda. Nadhani nimeliweka vyema. By responding it practically. Express the acceptance of the particular prophecy by shouting amen.
Kitu la kwanza utalipokea kwa kusema amen. Wachana na mambo yako ya sana sana, wachana na mambo yako ya asante. Kisema ubarikiwe, ipokee kwa kusema amen. Kuna watu wanasemanga amen Jumapili, Jumatatu mpaka Jumamosi hawezi sema amen. Haleluya. Ati ndugu ubarikiwe kwa sababu umeninunulia lunch. Ati asante, hiyo ni kidogo tu. Mnazidi kukula, bado tuko pamoja. Yaani nikwambie, kama Mungu amenipa nafasi nikubariki, wacha nikubariki kwa sababu ni yeye ameniambia nikubariki.
Amen.
Ama yeye ametumia kinywa changu kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kama mtu yoyote atatoa unabii katika maisha yako, lipokee by shouting amen, meaning so shall it be.
Amen.
Shouting hallelujah, meaning God be praised. Amen. Shouting hallelujah, meaning God be praised. Hata kama ilikuwa ni maji, hata kama ilikuwa ni chakula kidogo na umekula na wamekunenea unabii, wamesema dada ubarikiwe na uinuliwe na Mungu alete tena. Shout hallelujah, shout amen. Hallelujah. You can stand up and grab the prophecy.
You know, sometimes tunaona tunasimama tunasema hallelujah, I receive it. Unaona ni kama ni mzaa, tunapokea unabii. Wewe hujawahi simama na ukapokea, haujawahi sema amen, haujawahi shout hallelujah. Unajua huyo mtu hayuko hapa, huyo mtu anakuanga huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wa hapo wanasemanga amen, tena wanashout hallelujah, tena wanasimama kwa miguu na wanapokea prophecy.
Jipigie makofi mazuri. Kwa sababu hayo yote wewe unayafanya. Wewe ni mtu wa baraka sana.
Amen.
You can stand up and lift up your hands and shout glory.
Unaweza simama na uinue mikono yako na useme glory, hallelujah, yani utukufu kwa Mungu.
Don't waste time in embarrassment. A closed mouth leads to frustrated life. An open mouth leads to a life of abundance. That one is in Matthew 7:7. Ask, it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be open.
Kwa nini Mungu anakuambia ask?
Ask so that I can give.
Kwa hivyo ukinyamaza hauwezi pokea, hauwezi pata.
Ask so that I can do what?
Watu wangapi wamewahi ulizia kitu? Wakati wote unaulizia, huwa unaulizia kama umefunga mdomo ama umefungua. Kwa hivyo unapofungua mdomo, mambo inafanya nini? Inatendeka. Sivyo? Ask
and it shall be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. Kwa hivyo kuwa tayari kuulizia na Bwana naye atakupatia katika jina la Yesu. How do I turn my prophecy into testimonies? Believe in the prophet. Amini mtumishi wa Mungu. Weka imani kwa mtumishi wa Mungu kupitia
Kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Second Chronicles 20:20, the Bible says, and they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said,
Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall be established. Believe his prophets, so shall ye prosper.
Amen.
Believe in the prophet of the Lord, so shall ye be prosper. Oh, you shall prosper.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuendelea, weka imani kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu anawatumia. Believe in the word that they are teaching. Believe in the prophecy that they are prophesying in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata nikwambie tu ukweli, Mungu hatakuja hapa akutabirie. Mungu atatoa unabii kupitia kwa watumishi wake. Kwa hivyo ukiwekuwa na imani, huo unabii utatimia. Hallelujah.
They are the mouthpiece of the Lord. Wao ndio kinywa cha Bwana. Point number 3 and number last. Mix the prophetic word with faith. Changanya hiyo neno ya unabii na imani. Iweke kwa imani. Hata sasa huyu hasola wa mtumba ananiambia nitakuwa na ploti Bungoma hii na nitakuwa na maduka Bungoma hii. Hasola wa mtumba.
Sasa hapo sio hasola. Hapo sasa sio uhusiano. Hapo ni imani. Mimi naweza kukutabiria mambo ambayo inatimia na wewe unaona mtumba yangu. Na wewe unaniona. You have a problem.
Mix the prophecy with faith.
Itatimia. Wacha kuona mtu atisema na huyu jamaa mrefu
kwa jamaa mfupi anaweza kuniambia nini? Enda ukule kwanza upate mwili, ama ukule kwanza ukue mrefu ndio ukuje unitabirie. Hebrews chapter 4 verse 2. For unto us was the gospel preached, as well unto them. But the word preached did not profit nor benefit them, not being mixed with faith in them that heard it. Kwa nini neno la Mungu alikuwa la msaada kwao? Ni kwa sababu hawakulichanganya na imani, hawakukuwa watu wa imani, hawakuamini neno la Mungu, hawakuamini neno la unabii, hawakuamini kwa neno hili kwa mtu watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Likakosa kuwasaidia. Kwa hivyo inafaa ujue neno la Mungu haliwezi saidia mtu asiyekuwa na imani. Haliwezi. Mix this prophecy with faith.
The gospel that was preached to them did not benefit them because they did not mix it with faith. The gospel without faith is a motivational speech.
Yaani injili bila imani ni kama venye naweza kuja hapa nikwambie, ama nikuje kwako, ama nikuje kwa biashara, ama mtu yeyote ambaye sio pastor, ambaye sio mhubiri, akuja kwambie bwana jikaze tu kwa sababu pia mimi nimepitia hapa na nikafaulu. Huyo ni mtu wa kawaida anakutia
moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio neno la Mungu. Hiyo ni mtu amekuja kukutia moyo. Kwa hivyo neno la Mungu likipata watu wasiokuwa na imani inakuwa motivational speech. Si wameaita mtu kwa shule yenu akuja awatie moyo wakati wa mtihani ama wakati mtoto wenu mnaanza kusumbua. Ama kwenyu mimi wamewahi niletea mtu wakati alikuwa anasumbua sana. Akuwe example, anielezee venye yeye alikuwa mbaya akabadilika. Lakini sikubadilika. Neno la Mungu lilibadilisha na likaniokoa.
Amen. Alikuwa jamaa mnono alafu mfupi.
Namkumbuka vizuri. Akaniambia bwana acha kusumbua wazazi, ukisumbua wazazi utakufa kesho hii. Bunduki iko huko nje.
Sikusikia. Lakini wakati Yesu aliniita alinibadilisha. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu kwa imani linakubadilisha. Neno la Mungu kwa imani linakuinua.
Amen.
Amen. The gospel without faith is a motivational speech. It is forest of information but a desert of transformation. It has power to inform but no power to transform. Niko nakwambia tu ukilisikiza neno na ukose imani, itakuwa kama forest ya information lakini desert ambayo haiwezi kukubadilisha. Amen. The power for transformation lies in you by mixing the prophetic word
With faith. Ambia mtu changanya neno la unabii na imani. Kwa hivyo nataka ukaweze kusimama katika miguu yako, umwambie Bwana, inua imani yangu nikawe mtu wa kuamini neno la unabii litokalo katika vinywa vya watumishi wako. Nikaweze kusikiza neno, niwe mtu wa kulitii neno, niwe mtu wa kulipokea neno kwa matendo.
I shall receive your word, Lord, by faith.